Uwezo wake ni mkubwa sana wa kunyoosha mguu, kukunjua msuli. Pape Abdou Ndiaye amekataliwa mpango wake. Deborah Fernandez. Haya, Ladaki Juma Chasambi amekuta upande wa pili. Ladaki anamimina cross ndani katika nafasi. Ateba! Karibu sana Simba Sports. Lionel Christian Ateba Mbida. Karibu sana Tanzania. Karibu sana KMC Complex. Karibu sana kwa wekundu wa Msimbazi. Huyu ni mnyama kweli kweli. Christian Ateba Mbida. Striker hawezi kuitwa kwenye kikosi cha Cameroon alafu akawa mbabaishaji. One of the best. Moja ya bao zuri kabisa.
Goli kwa Simba
Mission nzuri ilitengenezwa na Ladaki Chasambi akiwa free space peke yake, anapasia net.
likifungwa katika jezi namba 13 Ateba.
Huyu sio Samuel Eto'o Fils, huyu ni Christian Lionel Ateba Mbida.
Simba 1 Al Hilal 0.
Anawaambia mashabiki wa Simba, doze doze, hapa bado, hapa bado kuna mazuri yanakuja.
Goal for Simba scored by jezi namba 13 Lionel Ateba. Simba 1 Al Hilal.
Mbida Christian Lionel Ateba. Udhibiti tena Joshua Mutale Budo anapiga na kataliwa na Osman Diofu, bado umiliki upo kwa Simba. Ladaki Chasambi wamepokwa. Naondoka na mpira ule Aime Tende Nkaeka mali katika nafasi ile. Jaribu kusogea kwa nguvu Serge Pokou. Poku! 1-1. Serge Pokou anaandika bao la kusawazisha kwa Hilal. Nyota ambaye msimu uliopita alikuwa kinara wa upachikaji mabao kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Amekuja kwenye kikosi cha Hilal, anaendeleza makali yake.
Goal for Al Hilal
Uliwekwa mpira katika njia, Serge Pokou akaudokoa kwanza, doko upande wa pili akutane nao, akakutana nao, akapeleka mpira mrefu Hussein Abel
scored by player Poku Serge. Simba 1
akashindwa kudhibiti mpira ule. Serge Pokou alimzidi maarifa Kijiri, amemzidi maarifa Hussein Abel, wanaandika bao la kusawazisha. Serge Pokou mwamba kweli kweli, alihusishwa na timu nyingi za Tanzania,